Leo kwenye makala yetu maalum ya mwanamke ngangari tunamwangazia mwanamke mmoja kutoka kijiji cha Ngerende katika mbuga ya wanyama ya Masai Mara. Simaton Ntutu, licha ya kulazimika kukatiza masomo yake akiwa darasa la 6, amejitolea kwa hali na mali kuwasomesha watoto wa eneo hilo chini ya mti. Elvis Kosgei alitembelea mbuga ya wanyama ya Masai Mara na kutuandalia makala yafuatayo.
Ni miongoni mwa jamii inayojulikana katika kuzingatia mila, tamaduni na itikadi za kale. Jamii ambayo wakati mwingine watumbuiza watalii kwa densi na mitindo ya kuvutia. Jamii ambayo muda mrefu imekuwa ikimpa mtoto wa kiume kipaumbele. Jamii ya Kimasai inayojitahidi pakubwa katika kufungua ukurasa mpya wa mtoto wa kike. Katika kijiji cha Nkerende katikati ya mbuga ya Masai Mara tunakumbana na taswira hii. Simaton Ntutu, mwanamke wa miaka 35, licha umri wake mdogo, ni kiongozi wa kina mama katika kijiji hiki. Amejitolea kwa nyute na mate kufanikisha maisha ya kina mama. Nilizaliwa miaka 30 iliyopita, ila kutokana na mila na taasubi za kiume nilazimika kukatiza masomo yangu nikiwa darasa la 6. Haya ni maneno yake Simaton Ntutu, ambaye kando na kuwa kiongozi wa kina mama, yeye ni mwalimu tajika anayewafunza watoto hawa.
1 plus 1. Tayiolo ajo nyoo inger tene. 1 plus 1. Kila mtu ndipo yake answer.
Usilolijua ni kuwa Simaton Ntutu wafunza watoto hawa katika darasa hili ambalo lipo chini ya mti.
Answer yake ni nini hapa? Andikeni answer ndio hii hapa.
Darasa ambalo lina chumba makususi wala paa la kuwasitiri watoto hawa kutokana na wanyamapori waliowazunguka,
1 plus 1. Ngero majibu tena.
huku wakikabiliwa na changamoto ya kushambuliwa wakati wowote.
Hapa Lamaya. Ini. Umerira choka ini.
Ni mwanamke ambaye amejitolea kwa hali na mali ili kubadilisha mustakabali wa watoto hawa. Kwa kuwa Mungu hukupa kilema na ukupa na mwendo wake, amehakikisha kwamba maisha ya watoto hawa yanabadilika pakubwa.
Ya, shikeni.
Kwa kuwa Simaton alibahatika kuwa mwanamke pekee aliweza kutia guu darasani hadi darasa la 6, aliapa kutumia elimu yake kidogo ili kuwafaidi watoto hawa.
Wacha mchezo.
Masomo. Sasa tuko na shule hapa kidogo yenye tunafunza wale watoto wadogo, wakishakuwa wakubwa ndio tunapeleka primary huko mahali inaitwa Aitong, Masai Mara tu bado.
Sisi wanaume tunaongoja wamama hakamue, tunapeleka ng'ombe kwa nyasi, alafu tunaenda kuchunga, tunanyang'anya wanyama asiingilie kama masimba, kama chui.
Kubwa zaidi ni kuwa wanaume hawa hushika doria kwa zamu ili kuwalinda watoto hawa pamoja na mwalimu wao.
Nani?
Hata hivyo, Simaton hajakata tamaa ya kubadilisha mustakabali wa watoto hawa, huku akiwa na matumaini makubwa kuwa huenda mambo yatatengenea.
Sima wapi kitabu yako? Wapi?
Licha ya kusomea chini ya mti, anawapa masomo yanayofungamana na maisha yao. Elvis Kosgei kwenye makala ya Mwanamke Ngangari katika kijiji cha Nkerende, eneo la Masai Mara.